Na Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamtukuza Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake. Kabla hatujaenda mbali na kutambulisha kichwa cha somo, basi ni shukuru Mungu kwa ajili yako. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati na wasaa huu. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kibali ulichotupa kwa ajili ya kujifunza neno lako tena wakati na wasaa kama huu. Ninakutukuza kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa maana utasema nasi sawasawa na mapenzi yako. Asante Bwana Yesu kwa maana uko tayari kuzungumza nasi, nasi Bwana tuko tayari kukusikiliza. Ninakutukuza na kukuheshimu kwa maana uko pamoja nasi na utatufungua fahamu zetu tuelewe na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Amen. Basi mpendwa wangu, siku ya leo tutakuwa na somo letu ambalo litakuwa na kichwa, kwa nini hupaswi kuwekewa mikono na kila mtu, au kwa nini hupaswi kuwekewa na mikono na kila anayejitambulisha kuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa tafasiri rahisi, mtu kukuwekea mikono tunasema anataka kukufanya au natii kuwa chini ya mamlaka aliyonayo, au nakuwa chini ya mamlaka aliyonayo, au nafanywa kuwa kama vile yeye alivyo. Ndio maana Bwana Yesu moja ya kitu alichoagiza katika kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 17 na 18, kitabu cha Marko 16, 17 na 18, neno la Mungu linasema hivi: aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hiyo 16, 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Lakini 18 anasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufiisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kuweka mikono juu ya wagonjwa au kuweka mikono kwa mtu, tumezungumzia kuwa ni kitendo, mtu anaweka mkono pengine juu ya kichwa chako, pengine juu ya eneo lingine lolote ambalo limekuwa na shida, kwa lengo au anakuwa na dua, anafanya dua au maombi fulani yatokee, na kwa kuweka mkono anakutiisha chini ya ile mamlaka na unapokea kitu kutoka kwake. Kwa maana neno la Mungu linatufundisha hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utakutana katika ukisoma hizo sura zake kadhaa utakutana na habari ya kina Petro walipokuwa wameenda Samaria kwa watu walioamini, walikuta hawajampokea Roho Mtakatifu na wakawawekea watu mikono, wakawawekea watu mikono, haleluya, wakawawekea watu mikono, na walipowawekea watu mikono wakampokea Roho Mtakatifu pale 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 wakampokea Roho Mtakatifu. Kumbe iko nguvu ya kuwekewa mikono. Kwa kuwekewa mikono unaweza ukapokea Roho. Unapowekewa mikono na mtu unaweza ukapokea roho iliyo ndani ya yule mtu, na wengi wamefanyiwa hivyo. Unakuta ameenda kwa watumishi wa Mungu ambao wengine ni niseme wanatumia nguvu za giza, niseme ni wa uongo, wengine wanapenda hapo wanapofanyiwa hiyo ibada wakawekewa mikono, ina maana wanakuwa chini ya ile roho. Ndio maana unakuta mtu mwingine anakuwa amefungwa kwa sababu aliwekewa mikono. Hivyo ni jambo la kulitazama sana kama mwamini au kama mtumishi wa Mungu, si jambo la kulipendelea kufanyiwa au kuwekewa mikono pasina sababu. Wekewa mikono kwenye sababu maalum, kwenye sababu maalum. Na pia ni vizuri ukiwekewa na mikono na mtu ambaye una taarifa zake za kutosha, unamjua namna anavyomtumikia Mungu na unaelewa anachofanya, ili usije ukapandikiziwa roho ambazo hazikuwepo. Wengine baada ya kuwekewa mikono wakajikuta wanaanza kuanguka mapepo. Wengine baada ya kuwekewa mikono wakajikuta wameanza roho ya tamaa, wamekuwa na tamaa isiyo ya kawaida ndani yao. Wengine wameanza mpaka kwenye uzinzi, wengine wameanza kufanya mambo ya ajabu. Kwa hivyo mpendwa, mpendwa wangu, hakikisha unakuwa makini, usipende kuwekewa mikono. Usiwekewe mikono pasipo sababu ya msingi. Wekewa mikono ili sio jambo baya kuwekewa mikono, ila wekewa mikono inapobidi na Ambapo kuna jambo la msingi. Lakini pia muweka mikono inabidi uwe makini, kwa sababu sisi kama watumishi wa Mungu tumepewa hiyo mamlaka. Tumepewa hiyo mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wanaopata afya. Labda sio afya tu, na kuimpact. Tunazungumzia impartation. Unaweza ukamweka mikono mtu kichwani kwake ukamwombea na ile roho iliyokuwa juu yako ikaenda juu yake. Labda tusome pamoja kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 12 uone kitu. Matendo ya Mitume 5:12 anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Anasema na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi kwa watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Unaona, kwa mikono ya mitume, kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara nyingi, zikafanyika ishara nyingi. Kumbe ishara zilitokea kwa sababu waliwekewa mikono, walithibitisha mamlaka. Walipofanya hivyo kuthibitisha ile mamlaka, waliwafanya wale watu kupokea kile kitu ambacho kilikuwa ndani yao. Hivyo mpendwa wangu, usichukulie kawaida kuwekewa mikono. Anasisitiza Paulo katika nyaraka zake kwa Timotheo, anamwambia Timotheo atunze karama aliyoipokea kwa kuwekewa mikono, aliyoipokea kwa kuwekewa mikono. Kwa aliwekewa mikono na watumishi wa Mungu, na baada ya kuwekewa mikono akaipokea karama, akapokea kipawa. Kwa kumbe kuwekewa mikono kwaweza kufanya ukapokea kipawa. Kuwekewa mikono kwaweza kumfanya mtu aliyekuwa mgonjwa akawa ni mzima. Kuwekewa mikono kunaleta impartation. Tunapozungumzia impartation ni neno la Kiingereza, yani unafanywa kuwa kama kile kilichokuwekea mikono. Nikisema ninakuimpart, yani ninakufanya uwe kama mimi. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, kuwa unipende kuwekewa mikono ovyo ovyo, lakini mikono ni muhimu. Kwa maana hata watumishi wa Mungu wanapoanza kazi ya Mungu, wachungaji na huduma zingine, huwa wanawekewa mikono. Kwa ule ushahidi wa kuwekewa mikono, ina maana watumishi waaminifu waliowatangulia kwenye huduma wanawaombea neema ya Mungu itembee juu yao sawasawa na wao wafanyavyo. Hivyo usichukulie kitu chepesi chepesi ukapenda. Wengi ambao wamekuwa na watumishi wa Mungu wamealikwa makanisani kwao, wamekuja kufundisha watumishi wageni, ndio wanapenda sana kuwahi mbele kupiga magoti ili wawekewe mikono na watumishi wa Bwana. Pengine hawajui hata historia zao, hawajui maisha yao, lakini wao wanakimbilia kupenda kuwekewa mikono. Na lakini nina ushuhuda ambao nimewahi kusoma katika kitabu cha Fire and the Bond cha Fire and His Bond cha Bishop Benson Idahosa. Moja kati ya historia anayoweka kwenye iliyoandikwa kwenye kile kitabu kuwa mtumishi wa Mungu huyu kuna wakati anaanza huduma na huduma inazidi kupamba moto na kutanuka na kuchipua na kukua kwa nguvu. Anasema wakaja wanaume wawili siku moja saa za alasiri, walifika kanisani kwake pale wakihitaji kuombewa aweke mikono, lakini anasema Roho Mtakatifu ghafla ndani yake alipata msisitizo wa kukatazwa asije akajaribu kufanya jambo hilo. Ikabidi aanze kuwahubiria wale watu. Baada ya kuwahubiria wale watu, wakabidi watoe siri iliyokuwa imewaleta. Siri iliyokuwa imewaleta, wanadai kuwa ilikuwa ni wanataka akiwawekea mikono afe pale pale, afe, kwa sababu walikuwa wamekuja na wamebeba nguvu zingine ambazo wametoka nazo kwenye madhabahu za giza, walitaka kumwangusha na kumuua mtumishi wa Bwana. Lakini Roho Mtakatifu alimkataza, na wale watu tangu saa ile wakaokoka na kubadilika, kwa sababu walimchukia Dr. Benson Idahosa kwa sababu alikuwa amegeuza, amefika kwenye mji ule, anahubiri watu Injili, wagonjwa wanaponywa, mambo mengi ya mageuzi yanatokea, wachawi wanakosa nafasi ya kufanya mambo yao, wao wakatamani kumtafutia namna ya kumuua, lakini kwa sababu Bwana alikuwa anamuongoza hakuweza kumilika. Hivyo wewe mtumishi wa Mungu, usipende kuwekea watu mikono ovyo ovyo, lakini weka mikono pale unapoongozwa na Roho Mtakatifu kufanya hivyo. Usipende kuweka mikono juu ya watu pasina sababu. Ukiweka mikono unafanya impartation. Hivyo Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe.
Tunza sana hiyo karama ambayo kama Paulo anavyomsisitiza Timotheo kuwa aliipata kwa kuwekewa mikono. Kwa sio jambo dogo, sio jambo la kuidharau, lakini hakikisha na wewe unakuwa makini, kwa sababu katika kuwekewa mikono unaweza ukapokea roho. Unaweza ukajiuliza maswali, kwa naweza nikawa ni mtumishi simfahamu, lakini nikashuhudiwa ndani kuwekewa mikono naye, wekewa mikono. Lakini kama ndani yako umeshuhudiwa kuto kuwekewa mikono na huyo mtumishi, usitake kwenda kuwekewa, kwa sababu hujui ni roho gani iliyo nyuma yake. Hatukatazi kujaribu roho. Ndio maana katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1, Yohana wa kwanza 4:1 anasema, wapenzi, msiziamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako, nawe hiyo roho akiwa Roho wa Mungu yuko ndani ya huyo anataka kukuwekea mikono, basi Roho Mtakatifu ataachilia muunganiko, atakupa amani ya kukufanya wewe uwe tayari, na ataachilia tayari wa wewe kuwekewa mikono. Haleluya, haleluya. Mpendwa wangu, basi uwe makini, usipende kuwekewa mikono pasina sababu ya msingi. Wekewa mikono kwa sababu umeshuhudiwa na Bwana kufanyiwa hivyo, lakini pia tunapowekewa mikono kuna impartation inakuja juu yetu, tunabadilishwa, tunakuwa kama vile kuna roho tunaipokea. Kwa kama tunaweza tukapokea roho nzuri, tukapokea roho kutoka kwa Mungu, maana vivyo hivyo ukiwekewa mikono na mtu ambaye ni mtu mtumia nguvu za giza, ina maana una surrender, unajiweka chini ya umejiweka chini ya ile nguvu inayomuongoza yule mtumishi wa huyo wa nguvu za giza. Maana unakuwa chini ya nguvu za giza, unaweza kujikuta umeunganishwa au umenunuliwa na kuwa chini ya nguvu za giza sababu uliwekewa mikono. Na mtu hawezi kukulazimisha kuja kukuwekea mikono, wewe mwenyewe utajikuta tu umeenda umepiga magoti unawekewa mikono. Na wengine kwa kuwekewa mikono, Roho wa Bwana aliwashukia kwa nguvu, hata wakaanguka, wakaanza kunena kwa lugha, wakagaragara, wanafanya mambo mengi kwa sababu ya kuwekewa mikono. Kwa katika kuwekewa mikono tunampokea Roho, katika kuwekewa mikono tunapata impartation. Hivyo Mungu akusaidie na Mungu akujalie kutambua haya. Ni mambo machache, ni hizi ni siri za ufalme ambazo zinatusaidia sisi kama watumishi wa Mungu kuenenda kwazo. Hivyo nawe kama mtumishi wa Mungu inapaswa uwe makini, usienende tu ili mradi unaenenda, bali enenda kwa hekima, maana tunaishi katika nyakati hizi, ni nyakati za uovu, na kupasa uwe macho, na kupasa uwe makini, na kupasa utembee macho yako yakiwa wazi na yamefunguliwa. Bwana akusaidie na Bwana akuwezeshe kujua. Ziko siri nyingi ambazo tumeziona huko, ambazo tumeziona kwenye neno la Mungu, ambao watu waliwekewa mikono na kwa mikono ya watumishi wa Mungu Bwana alifanya mambo makubwa na aliwatendea, aliwageuza historia yao, alibadilisha maisha yao. Nimesema taki unielewe vibaya ukasema kuwekewa mikono ni vibaya. Hapana, ila kuwekewa mikono kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, upate uongozi wa Roho Mtakatifu ili isije zikaota roho ambazo hazikuwepo ndani yako, usikapokea roho ambazo hazikuwepo ndani yako. Hivi pokee Roho wa Mungu wakiwa na mikono na watu waliojaa nguvu za Mungu, watu waliojaa uwezo wa Mungu, wakiwa mikono kwao waweza kwa sababu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu waweza kufanya hivyo, nawe ukapata ile sehemu au ukapata roho iliyo juu yao, ukasarenda chini ya mamlaka inayowaongoza. Haleluya, haleluya. Hivyo mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe ili uwe macho sana. Usipende kuwekewa mikono ovyo ovyo, usipende kuwekewa mikono ovyo ovyo. Yako mapepo mengi ambayo unakuta mkiombea, anasema pepo anasema aliwekewa mikono. Kwa sababu gani? Alipokea ile roho, aliipa nafasi ya ku access au kuwa na nafasi kwenye maisha yake. Hivyo kama mtumishi wa Mungu, hakikisha unakuwa makini na swala la kuwekewa mikono. Usipende kuwekewa mikono bila sababu ya msingi, usipende kuwekewa mikono au pia mtumishi wa Mungu usipende kuweka mikono ovyo ovyo tu ili mradi unajisikia kuweka. Weka mikono na kuongozwa na Bwana, na ishara itatokea kama tulivyoona neno la Mungu linatufundisha kwa mikono ya mitume mambo mengi, ishara zilifanyika kwa mikono Ya mitume. Kwa mikono mitume, ile mikono yao walikuwa wakiweka juu ya wagonjwa wanapata afya. Lakini pia tutumie hekima, kwa sababu katika kulifundisha somo hili kuna mtumishi wa Mungu aliuliza kwa vipi wanaoweka mikono yao sehemu zingine au sehemu iliyo na tatizo. Pia tukawa tunazungumza kwa kuweka mkono. Bwana Yesu mara nyingi alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Kwa kuweka mkono juu ya wagonjwa, unaweza ukamwekea mgonjwa mkono juu yake kichwani, lakini unaweza ukaongozwa kwa hekima pia kuweka mkono sehemu yenye changamoto au yenye tatizo, lakini inakupaswa ujilinde sana. Kuna maeneo ambayo tunasema ni privacy. Usianze kuweka mikono yako na kushika ovyo ovyo sehemu ambazo ni privacy. Mfano sehemu ya maziwa ya wanawake, mbili, sehemu za siri za watu, sio vitu vya kushika ni mradi au matumbo na mambo mengine kadha wa kadha. Hivyo ukiongozwa, tumia hekima kufanya hivyo. Unaweza ukatumia mama mwingine, mwanamke mwingine, ukaweka mkono na ukaweka mkono wako juu yake, ili nguvu ya Mungu iendelee kupita na kugeuza sasa mapenzi, kwa sababu Bwana Mungu mwenyewe au Bwana Yesu mwenyewe alikuwa amegusa wengine vipofu, aliwagusa macho yao, wengine walikuwa wakoma, aliwagusa katika mikono yao. Hivyo na alipowagusa wakatakasika na wakawa wazima. Bwana kubariki, Bwana akuinue, na utaweza kutufuatilia zaidi ili kujifunza kutoka kwetu kwa ku like na follow katika ukurasa wetu wa Facebook au Facebook page yenye jina Gospel Stewards Family, alafu ina slash then GCF GSF GSF. Then unaweza ukaenda pia YouTube kwenye channel yetu Gospel Stewards TV. Unaweza pia ukaendelea kupata mafundisho mbalimbali hapo. Usisahau ku like, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho na kujifunza yale yote ambayo Bwana anakuwa anaachilia kwetu. Bwana akubariki na ninakutakia wakati mwema. Amen. Barikiwa.